Na ripoti kutoka Nanenane manispaa ya Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam. Katika eneo hili imetokea ajali iliyohusisha magari mawili, lori la mizigo na lori lililobeba mafuta na kuwaka moto katika eneo hili. Kwa mujibu wa jeshi la zimamoto na uokoaji, hadi sasa watu wawili wamepoteza maisha. Kutoka hapa katika eneo hili, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Nilipita maeneo haya kuleta abiria. Baada ya wakati napita kumpeleka abiria nikakuta moto unawaka. Nikampeleka abiria yangu nikarudi kabidi nikapita eneo la tukio hapa nije nishuhudie. Kwa maelezo hapo ninakuta wanadai kwamba kuna gari mbili ziliongozana zilikuwa zinafukuzana. Umeona? Sasa alipofika maeneo kwenye tuta hapa, yule wa mbele ikabidi akabinya breki. Alipobinya breki yule wa nyuma akaona hapa nikipiga nyuma bila kwa sio, ikabidi akatanua. Alipotanua sasa kaenda kukutana na lori ambayo ilikuwa inatokea huko na ikapiga uso kwa uso ndio akaangukia huko. Kama unavyoona hivyo moto unavyowaka na watu inavyosemekana kuna watu ambao walikuwa mle, madereva hamna tayari aliyetoka.
Mida kama saa 8 hivi nilikuwa natokea kushuti filamu maeneo ya Kilakala. Napita maeneo ya hapa Nanenane, naona moto mkubwa umewaka sana. Kuna gari kubwa ambayo aina ya tenki ya mafuta na gari ya kichanja. Nadhani gari ya kichanja ilikosea njia ikagonga gari ya mafuta. Baada ya kugonga sasa ndo mlipuko katokea. Hapo alipo nadhani dereva hajatoka na kama kuna tingo pia hajatoka, lakini idadi kamili nadhani ni baada ya moto kuzimwa itapatikana.
Kwa majina naitwa Inspector Faraja Pazi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mnamo saa 7:28 tulipata tukio. Tukapewa wito kwamba Nanenane kuna gari zinaungua. Tukatoka kule tumefika hapa saa 7:38. Tumeingia hapa. Tukaanza tukakuta hiyo tenki ya mafuta ambayo imetokea Dar na hii gari nyingine imetokea Iringa zimegongana. Ile tenki ya mafuta tumekuta inawaka. Kwa haraka haraka tukaanza jitihada za kupambana na ule moto. Tukapambana na ule moto, ile tenki iliyobeba nyuma ilikuwa na mtoto, ilikuwa na mafuta aina ya petroli. Ile ya mbele ilikuwa na mafuta ya aina ya diesel. Kwa hiyo tumeuzima kidogo na kuangalia, tukagundua kwamba kwenye hii gari moja iliyotoka huku ina watu wawili mle ndani. Lakini ile gari nyingine mpaka sasa tunafanya jitihada bado hatujaona, lakini mle ndani inasemekana napo watu wengine wapo.